Naitwa Siti Abasi Ali, mkurugenzi idara ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Tumefika hapa katika shehia ya Bumbwini, wilaya ya Kaskazini B, na tumefika hapa tumeonana na wajasiriamali wanawake ambao wajasiriamali wanawake wa shehia hii ya Misufini, na lengo kuu ni kuwachagua viongozi ambao viongozi wa majukwaa ya wajasiriamali wanawake. Ni lazima kila shehia tupate viongozi ambao wa jukwaa, ambao viongozi hawa watasimamia vikundi vya wajasiriamali katika shehia zao, ili vikundi hivi kama vina changamoto yoyote, labda havijapata mkopo, labda vimepata mkopo lakini kurudisha kwa wao ni shida. Kwa hivyo hizo changamoto za vikundi hivyo vitawasilisha kwa wale viongozi wa jukwaa la wajasiriamali wanawake ambao wao sasa wataziwasilisha kwetu. Na tumeona kuwa wajasiriamali wengi wanawake hawana pa kusemea, wengine hawajui njia ya kupita hata ya kuomba huo mkopo. Wanajua tu kuwa mikopo ipo ya Dr. Hussein, lakini wapi waipate, wapite njia gani hawajui. Kwa hivyo tumeunda haya majukwaa ya jasiriamali wanawake ikiwa lengo na madhumuni kuweza kuwasaidia vikundi vilivyomo katika shehia zao, vile vikundi vya jasiriamali wanawake. Haya yote tumefanya kama serikali kuondosha ule ugumu wa maisha kwa wajasiriamali wetu wanawake. Tunaamini kuwa wanawake wengi ni wajasiriamali. Kwa hivyo ili tuweze kuwatatulia matatizo yao ni lazima tuunde hivi vikundi, haya majukwaa katika kila shehia ili waweze kuwasaidia wenzi wao.
Kwa jina naitwa Makame Nyange Juma, sheha wa shehia ya Mtakuja Tumbatu. Leo tulikuwa na uchaguzi wa jukwaa la kuwawezesha wanawake kiuchumi, na kwa bahati nzuri katika shehia yangu uchaguzi huo umekwenda vizuri na tumekwisha kuwapata viongozi wote wale wanaotarajiwa. Tumempata mwenyekiti na msaidizi mwenyekiti, katibu, msaidizi katibu, tumempata mshika fedha na viongozi watatu ambao watajumuika katika jukwaa la kiuchumi la wanawake la wilaya. Uchaguzi wetu umekwenda salama, hakuna mikwaruzo na tumemaliza salama. Nawaomba wenzangu katika sheria nyingine haya majukwaa wayasimamie vizuri, mikakati yake na makusudio ili yaweze kwenda vizuri.
Wananchi wamekuja kwa motisha, kwa sababu wamekuja kwa wingi na wamekuja kwa shime, wamehamasishika vizuri sana. Mpaka muda huu tumefanya zoezi letu na tumefika pahali ambapo tulipokusudia bila matatizo.
Jina langu Hamisi Usimlinde, sheha wa shehia Bumbwini Misufini. Hili suala lina umuhimu mkubwa kwa sababu vikundi tunavyo vingi. Maana binafsi shehia yangu mpaka sasa na vikundi kama 15 vishasajiliwa. Kuna wasokotaji wa kamba, kuna wapikaji wa dagaa, kuna biashara ndogo ndogo. Sasa hawa wote biashara hasa au soko la uhakika hawana. Nafikiri tutapata mwongozo mzuri wa wapi biashara zao watauza na soko litapatikana wapi. Kwa hilo mimi nashukuru sana kwa jitihada hii wanaoifanya serikali. Rais wetu Samia Suluhu Hassan mheshimiwa pamoja na Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi kuamua suala hili, wamefanya la maana sana.
Jina langu Maulid Mohamed Kombo, sheha wa shehia ya Donge Karani. Nimshukuru Rais wetu Mama Samia kwa juhudi zote alizozichukua kwa kushanya kina mama, kwa kutengeneza jukwaa la wanawake wajasiriamali wa shehia. Pia nimshukuru Rais wetu wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa juhudi zao kuwasaidia vikundi vya ushirika vya kina mama mbalimbali. Haya, Mama Samia mitano tena. Rais wetu Hussein Ali mitano tena.